Mungu, sio ya kimwili. Hiyo wimbo na unaweza haijatupa na anaweza, anaweza, wachia Mungu wako anaweza. Kiwa na shida wewe usilie, wachia Mungu wako anaweza. Hata ukitukanwa wewe mama, wachia Mungu wako anaweza. Devi kuja tena. Naona umenunua ugali ya nyumbani mpaka umekuwa haraka kuliko wale uliwacha hapa. Wale uliwacha hapa wako tu pale pale.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami.
Huyo ni mtoto wa kina Jogoo. Jogoo uko wapi? Wewe acha kwenda kushinda kwa ulevi. Nakwambia unisikie. Wacha kunisumbua roho. Pahali nimekutoa kinyongwa ni pahali mbaya. Mliona mpaka kofia na peana. Inakimbiwa nao kwa kiwa. Nana na sarau kukimbia yetu. Nikiambia mwingine akimbia na ringa ringa. Niko na kisababu. Wa Yerusalemu na wana Israeli walikuwa kiingia Yerusalemu wanakimbia iende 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 iende. Wengine wanasaidia iende iende iende. Ikienda kutupa mikono wanasema na ishindwe kabisa na inaenda. Na ni Yerusalemu peke yake inakimbianga, hakuna kanisa nyingine inakimbianga. Kwa ingine inakimbianga. Hata Riswa kanisa zote zilipata Yerusalemu. Hata ushindwe zilitoa Yerusalemu. Wanasemanga ushindwe na wajui maana yake. Tuwauliza wajui maana yake. Peke siku hii nadili peke yangu kulima vile nitalisha watu. Mimi si wa kuombaomba fungo la 10. Mimi si wa kuombaomba Christmas. Ukishajiandikiza wewe ni tuende mbele na ye. Mambo ingine hakuna. Omba Mungu amuokoe hata mama yake aone amezaa mtoto.
Umenilipia school fees yote.
Yote.
Ndio mami.
Watoto wote ngapi?
Watoto watatu mami.
Kuna mtoto anatawiwa pesa.
Hakuna mami.
Mwingine anasomesa Maseno University. Mnasikia Maseno? Nililipa kitambo. Form 3, Form 1, Form 3 University. Anaweza kubali kupewa kitu kuleta kwa nyumba ni uwe? Ni pepo ama si pepo? Natenda mema, wananijibu na mabaya. Unaona watafaulu kweli? Yerusalemu imefanya wewe unajua vile unaweza tembea, inajua vile unaweza kujilinda. Hata mimi Mungu alinionyesha vile naweza kujilinda. Sauli aliniambia jichunge sana. Ndiye alifanya niimbe wanadamu hawa. Wanadamu ni wabaya, wanadamu. Nani imbe? Hapo taokoka leo. Nakwambia. Wanadamu ni wabaya, wanadamu. Mimi ni mama yako na nimekutoa mbali. Peti hata kama alifaulu na ni dada yako, usinichimbe sauli ya Peti. Chimba mimi sauli ya wewe. Opongi alikuwa anapiga kita vizuri akatole. Akapewa pesa.
Asimamisha viwete. Maji Yesu ndio hao wakaokoka. Sasa hata mashini kinyamaza bado Yesu hajanyamaza. Mtoto kisha kula na ushibe na upewe nguo, kufura ni ya nini? Sio ni shetani wa Yesu. Nawaambia nikija nawaambia mjue hapa mimi nafasi ya shetani kufura si. I am working my son and in the right way. Hata kwa Kenya Army ukikosa unapewa discipline. Wapi freedom bila sheria? Lazima naongoza watu milioni 6 kabila zote. Wewe ukiwa na mfanyakazi na uko na adui wako na unamfalisa vizuri, adui anunue kitu ya makini alete kwa nyumba, mwambie kwenda peleka pahala na lala, umwekee kwa kichwa, utafurahi. Kama singekuwa na kipaa ningepata hii? Ningepata. Sasa ukiona nikutambue mpaka ninyorose hii kwanza kwa nyumba, mpaka ongee na bibi vizuri ndiye apigie watu chai. Hawezi piga. Kaa hapa nitakusoma, naone kazi yangu, na usitoroke, one kazi yangu. Watu wote wako hapa, one kazi yangu. Sasa nasikianga meli ya kasa hiyo ndio hiyo, nasikia nafuma nafuma. Lazima siwezi wacha mtu akufe kwa nyumba yangu. Mepatia mtoto sumu mpaka nitambue, ndio nikuje kwako. Siwezi anza kwako. Don't stop us because I am working. Nani yako na kitabu? Unajua hata ukisoma umekuja kifanywa. Wakati Yesu wale walienda Yesu akipiga watu mangume, hawakutoroka, walisema mngeita yeye tusikie bila nataka. Akawaambia tukeni msalaba tuende. Wakamfuata. Kama angetoa hizi wangemfuata. Ni kona yangu lakini wacha asome hii. Hii ni ya Kiswahili.
Ni za Kiswahili mami.
My God will soma God wa. Kwa Yesu ndio iko ukali. Wacha hawa wanahubiri wakifanya, najua hawezi hakuwa hivi. Lazima niwaambie haki na nitembee kwa hii. Na ndio naona wanapendana hivi. Nana naweza enda? Nana nakubali nipigane? Hawa watu wamejaa Wakamba. Ni kuwa mkali ndio aone Yesu. Na Yesu. Tena mkubwa wa Kenya. Kama ni msuri ako na Yesu, atapatia watu cheo bila ukabi, bila kuhongwa. Na kama ako na usetani, pako lete ng'ombe uuze. Hii bibi yako mwalimu akipata cheo ni mkubwa alilala. Anamlala na ukimwi, wewe ujaenda nje anakuletea ukimwi ya cheo. Anafunja tu mara mbili amepata ukimwi. Umezika wewe umeenda. Sasa I cannot behave like that because I want everybody so where he want to go. Afike vizuri, afike nesa. Kaa hapo ni kidogo one kazi yangu, mimi nitakusoma saa hizi kupigi. Mimi sipiganangi ovyo ovyo. Niko right in the way. Hata kwa Kenya yani hata wapi. Unaambia hey, pere. Unapade. Kaa ndio ukienda kuongea ujue inakuanga aje. Paulo aliwaambia ukienda Roma ukikuta wanaenda na matako, enda na matako fanikiwe na oto. Nikalia hapo. Serikali inajua tu mtu yule anapiganga watu ni mami peke yake, hakuna mwingine. Mkubwa wako anafanya kazi na fungo. Even me too. This is katiba ya Jesus. Na ya Kenya iko, huwezi funja. Hata huwezi funja ya Yesu. Haya, songa huko. Umeona mama yake? Mama ananyorosa, angalia principal Yesu, acha hiyo kiuno. Bila ng'ara hivyo. Umesikia degree ngapi? Degree ngapi?
Degree 3 diploma 2 mami. Mkamba kutoka Machakos.
Alikuwa tasa ule mama. Nikamwambia tasa, ambia Mkamba sikufukuze, utazaa. Akasaa vijana ndio hao. Nimelea tena na hiyo ngumi. Mpaka imefika degree ngapi?
Degree 3 diploma 2 mami.
Ngapi?
Diploma 2 diploma 2.
Baba yake akiwa mganga, mtoto akianguka chini si mnamchanja? Si unamchanja? Ati mtu kare nesa.
Hata mimi wakiamka tu anakutanga hii boarding, head class boarding. Number one, number one, anasema tu nisipokuwa number one mimi chachi yetu tapata shida. Na mama naye anafurahi tu, akikosa namwambia mama atasema. Mama ataona. Degree
Degree 3, diploma 2 mami.
kabila. Sasa wewe ukitoroka Mungu atakuuliza na uliona hapo watoto wanachoko si hapo mama degree. I want now you get degree of forever a good life. Nataka na wewe sasa degree ile utatoka nayo bila kiboko. Sauli hawezi pigwa ndio upate. Kila jambo liko na sababu na kara yake.
Degree 3, diploma 3 mami. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Busia.
Anasomea udaktari. Wakimaliza mimi ndio nasomesa na lima. Nalima miwa, mahindi, sitaki mambo yao ya masadaka. Sadaka kitolea napewa mama. Mimi nilikuwa maid. Mama ule nilikuwa maid ndio huyu amekaa hapa. Watu watamuona. Na nikafanya bidii na Yesu akaniokoa, nilitolewa kwa tumbo ya mama ikiwa mimba ya miezi 6 na wiki 3, sikunyonya. Na baba akanifunga kwa box, alikuwa polisi akanitupa. Nikarogotwa nikapona. Nikipona nikitoka kwa box kutoka upolisi. Nisema nitoke kiroho. Ni polisi niwaambie Yesu anatenda. Baba aliaibika na akakataa kunisomesha mimi ni chura. Na Mungu akanipea education. I want to give you education from God. Uko na ya dunia lakini ya God itakufanya ufike kule unataka. Yes. Mtoto wangu jilinde, shida zako anajua. Mungu wa amani ni wa huruma, ni lazima atatendea. Fika Ulaya. Kwa mama wa Yerusalemu ana rest tu. Asikii nduru, mtoto akameiba a. Mtoto akifika wanaona vile wako. Weka. Kabila gani?
Mimi ni mtoto wa mami Mkamba kutoka Machakos. Mama amenisomesha niko darasa la sita.
Naona. Na kwako saa hii huyu hayuko sita. Baada anawekwa mafi kwa kichwa. Mwana ni museo. Hakuna mwana mseo, mtoto apewe discipline kwa mithali. Amekupa sae, asifanya tukani. Mama yake alitoroka Sauli ya bunduki. Katoto nilienda Ukambani nikatambua, nikaambia shosho yake, nipe mtoto nikupelekee jambaza, akimaliza ujambaza atakuta ndume minister. Kwa maana hata yeye atakuwa jambazi. Ulikuwa unaosha bunduki. Shosho yake sijui kama amekuja. Amekuja.
Sana. Ona vile wameenda, hata huyo naenda. Pana angalia macho mbaya. Hiyo ndio kazi yangu. Nikamwambia tazaa vijana wawili, wasichana wawili. Ndio hiyo. Ambia afundisha huyo eh? Asikae kama mama. Eh? Unaweza panda ngazi saa hii. Songa pale. Nilikuwa mtoto, nilizaliwa na wazimu. Mungu wangu ni wa huruma, ninajua anatenda. Mimi naitwa nani? Mami. Unaenda shule? Ita shule. Ita shule. Wakisi waliroga. Wakaambiwa sikia. Sikia huyo mwanaume bila kutumbavu. Mimi namuita tumbavu. Na hakuna bibi. Hata ukiwa bibi wewe sienda tu na yeye ukisukuma kwa ukuta kukuru. Hapana. Kuna time kuna chinga. Nikipewa nafasi naweza chapa mitu kama hivi boko, namwambia you know nini? Ubiri hivi. Tuliza watu. Weka watu kwa laini. Somesa. Leta, pana kelele tu, lete sukari. Lete saa ile itakosekana.
Mami, asante, siku hizi amejua Kimungu. Kuchagua.
Nijua Kizungu. Kwa hiyo mkisi kutoka hapa.
Kutoka Kilgoris.
So nyama so koroge lugha.
Kilgoris.
So koroge lugha yako.
Mami, siku hizi umanyire Ekegusii, umanyire kusoma.
Haya kwenda. Niache kanisa ya na nimepewa ruhusa. Digrii ngapi?
7 na pistol. Venye mjomba wangu alikujanga hapa, mami akamnena, na yeye akanileta hapa, mami akaninena, akanichukua na akanirudisha shule.
Kapiga kweli kweli mpaka mafia Ukambani katoka.
Ndio mami
Sauli, nimepewa ruhusa na Mungu.
amenisomesha niko na degree mbili mami, diploma.
Mama yako yuko wapi? Sawa. Alafu mwambie hiyo kei inabeba marisasi ngapi?
AK47 inabeba risasi 12 na pistol 24 mami.
Pistol inabeba ngapi?
Pistol ndio 24 mami.
Wacha huyu akwambie. Ulibebanga bila kujua?
Mimi nilikuwa tunaosha mami ndio.
Ulikuwa tu naosha.
Ndio mami.
I am here my son.
Pistol inabeba risasi 15. AK-47 inabeba 30. Thank you.
Sasa unajua wanaosha. Nilimtoa huko akiwa na mtoto wa miaka ngapi? 5. Ni wangapi wanajua huyo jambazi? Nilizitisha yeye, nikapiga kupiga. Kachukua mtoto akaleta shida, nikapeleka kwa polisi. Nikapeleka mtoto boarding. Mtoto amesoma mpaka saa hii. Baba ya mtoto alikuwa Mkamba wa wapi?
Alikuwa Mkamba Machakos.
Baba ya mtoto alikuwa amefukuza mama ya huyu. Sauli ya hiyo. Amerudisha mama kwa nyumba. Mtoto amesoma. Utarudi kwa hiyo?
Mimi sitarudi mami.
Haraka. Enda ambia mtoto, nataka tukitoka hapa, hata kama utapona, mimi najua njia zako zitafunguka. Na hata Kenya hamwezi ingia kwa kiti kabla hujapitia masomo. Na sikuweki ati nakuweka masaa. Nataka uone ukienda kuongea kitu ongea ukwe. Degree ngapi?
Bwana asifiwe watoto. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Limuru. Mami amenisomesha, niko na degree moja, diploma mbili. Asante mami.
Baba yako yuko wapi?
Mami amenisomesha tangu nikiwa mtoto mdogo. Mami alinichukua nikiwa class 3.
Baba yake alikuwa jambazi. Hebu ongelea hapa. Wewe ndio najua mabunduki vile mnabeba.
Ndio mami.
Ulikuwa umefanya ujambazi miaka ngapi?
Nilikuwa nimefanya miaka 4. Ndio mami ukaniokoa. Na nashukuru. Nilikuwa kijana hata nilikuwa sijaoa. Na mimi nashukuru sasa mami nimefanya nimeoa.
Pata watoto na mami, nashukuru sana, Mungu akubariki.
Bibi yake kile kinafanya unaone ni nyorose wa mama. Yeye ni alikuwa wa dini ya
Alikuwa wa dini ya PCA.
sasa pastor wa PCA alichukua bibi ampigiange chakula. Kumbe pastor ako na ukimwi. Sasa huyu kulete hapa bibi, nikamwambia mtoto huyu amepewa ugonjwa na pasta yake. Sasa vile amepewa ugonjwa na pasta yake, usilale naye mpaka apelekwe kupona. Nikamwambia na mmechelewa, atakufa. Walikuwa alijifichanga kwendanga kwa madawa mama, ndiye akakufa. Sauli nilimwambia tarehe ile walilala naye na siku na vile alimpatia, alimnunulia kamisi na kumnunulianga sukari huyu akienda kunywa.
Ndio mami.
Aliacha huyu mtoto akiwa na mwaka mmoja na wiki 4. Nikamwambia huyu nitakusomesea. Nikamwambia usilale naye atakupatia. Huyu naye hakusikia, kalala naye akampatia. Huyu nikamwambia sasa, wewe vile mmekuja hapa, kanisa gani yako ulikuwa naendea?
Nilikuwa naenda mimi nilikuwa sina kanisa kwa wakati huo, lakini wakati nilikuwa naenda za mami yeye ndio aliniokoa.
Ati hakuwa na kanisa. Kumwachia nikamwambia utaachia Yesu wangu uhai. Sauli alikuwa bibi yako na mimi si wa kanisa yangu, nimewatambulia chanzo. Bibi akikufa alijua ni pastor akawaomba msamaha, mlimsamehe?
Ndio mami. Niambia nimsamehe.
Sauli yangu na wakanga mpaka wasameane. Wasiuane, sipendi watu wauane tena. Injili nakataa.
Ndio mami.
Kamwachia hiyo mtoto. Na nimelea watoto mpaka saa hii.
Ndio mami.
Unasikia mtoto ako na degree. Sema
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi niko degree moja, diploma mbili.
nasomesanga kwa boarding. Kakitoka huko kakae tu kidogo. Nalima, mimi nauza mahindi yangu. Mimi nilikuwa maid. Ngapi? Nusu mbili. Nisiibie mama. Sikuona mama mimi. Baba yangu alikuwa askari akaua mama. Kuua mama. Kaacha mama hapo aliparamia akamrogota. Mama kaenda hospitali akasema niko na mimba ya miezi 6 na wiki 3. Huyu mtoto akiwa msichana aitwe mami. Mwingine asimuite jina. Aitwe na ulimwengu. Sasa sikia. Mwanaume mzima. Sasa mama kakata roho, mzungu alikuwa anaandika. Mzungu akapasua akakuta mimi ni mtoto msichana, akasema mama yake akasema aitwe mami mimi. Jina ulimwengu ndiye tamuita jina. Mzungu akasema mimi namuita yangu Snyder Mary Dorcas. Akasema Dorcas anafalisha wa maskini. Mariamu ni mama Yesu. Na mama akasema mimi sitakuwa kwa familia yangu vile mama baba nikata yeye polisi, unajua ni wabaya. Mimi ni nyota, nitaenda kuanguka Kikuyuni. Nitaokoa Wakamba watu wote, headquarter ni Nairobi. Na nikapotea nikiwa mtoto, nikaanguka kwa mto. Nikaanza kazi kwako nikiwa na miaka ngapi? 8. 8. Ndio nilianza umaid. Ulikuwa unanipa pesa ngapi? 250. Nampatia 200 ananiwekea. 50 ananiwekea. 200 anachukua kwa kanyumba kale na kaa. Kakuwa na chapi, kalikuwa kanafungwa na msumari. Mami, mimi niliibia wewe? Nilikuwa nakunywa maji ya suweji. Nachota, napigia wapi mama? Kamkebe kakimba. Nalala kwa karatasi, najifunika nayo. Nikasema kama mama yangu alisema mimi ni nyumba yake. Kama mama alisema mimi ni nyumba yake na ni faili yake. Na mama amesema nitakuwa nyumba ya majambazi.
Na wenye shida na ya malaya, mapolisi wote wakubwa wote watanipigia makoti, siwezi iba. Nyanya yangu alikuwa ananiambia wakati baba alikuja kaambiwa hospitali, sasa alipika mama akakufia huko na akakuja na mabibi wake. Akaambiwa bibi yake ameaga. Baba alikuja akauliza ametolewa mtoto gani? Ati msichana. Akasema chura nipe. Kafunga mimi kwa box kitu ya aliniacha pale ingine, umbwa kama zinataka kuumwa zimesaa. Badala ya umbwa ile mesaa niume, umbwa ilinichukua ilininyonyesha. Ikanichanganya na tutoto twake. Tutoto tukanisukuma. Hiyo umbwa kunyang'anywa mimi ilikuwa shida. Polisi wakaja wakatoa, na mimi nakatalia tu kwa matiti ya umbwa. Nyanya yangu akarudishiwa wasimu. Mpaka nimefika miaka 8. Nyanya yangu akipelekwa Mathare nikafikiri mimi naenda wapi, nikapotea nikafika kwa mama mwingine. Hapo nikaambiwa mtu anaongea tu na mimi kama masetani, kumbe ni Yesu. Nikaja nikafika kwa mama. Mama hakujua vile niliingia. Niliingia kwa nyumba yake, mnasikia? Kanyumba ka askari. Kale kanakuanga kwa geti. Kanafungwa na msumari. Mungu anaongea na mimi. Vile naona mtu anaongea na wewe simu na sioni mtu. Kaniambia chukua anza kufagia hii plot, nikaanza kufagia. Mama kaambiwa jini limekuja kwa hii plot. Nafagia. Akipita Mungu ananiambia tu kwa masikio, salamia yeye. Na kusalamia
Unaona?
tena akirudi mama akapiga nduru akasema jini imekuja kwa boma yangu jameni. Inanisalamia nikirudi nikienda. Mungiki wote walitoka na manywele zao. Wakanifunga mikono wanachoma jini. Wakanilalisha hivi. Siku kasana nilifurahi Sauli, niliona kama mama alisema mimi ni nyumba yake ya Mungu. Hawa wajui ni kuokota ameniokota. Wakanimwagia petroli ngapi?
Mkono.
Lita 40 kwa mwili yote. Wakaakisa viliviti. Nini kiliendelea?
Walikuja nini?
Vizimika yote, wanawacha na pepe napeleka.
Ulisimika wenyewe.
Na Mungiki wote niliwaona, wote wako dunia, nywele nafika hapa. Hii kuwaka. Sasa vile walienda watafute wengine 48 tena. Wase
Wakakuja wazee wawili.
wakakuja wase wawili wamefunga suka na kinyasa na fimbo hapa. Wakasema msichome huyu mtoto. Mama, usisumbue huyu mtoto. Huyu mtoto hata kaa hapa, atahama na wewe. Wakasema skingi yangu iko wapi? Skingi yake iko 56. Na kila mtu ataendanga wapi?
Wapi?
Ulimwengu mzima, wazungu, Wahindi, Kenya, wakubwa wote, iwe Kenya ami iwe nini, wako chini ya hii. Watakujanga kwake. Na ule atafikanga kwake kama ameamini, atapata kila anataka na atapona. Na sheria zile amepewa ni ngumu. Ule atazifuata ndiye atafaulu. Na hatajichezea. Akichezea hiyo sheria hurumie, atakufa. Ilikuwa saa 2, kukakuwa saa 1 jioni, kukakuwa usiku. Mungiki wakafanya nini? Wakatoroka. Ukawauliza mnahubiria wapi?
Eh.
Wakamwambia tunahubiria msituni, maskani kwa maskani. Na sisi si Masai. Neno la kushangaza vile hiyo wasee walienda, wale watu walikuwa hapo hawajui. Walisema walifika 56. Wakaingia kwa shimo. Ati shimo ilifunguka wakapotea. Na wamakaseti wanafata. Wakapika pika hiyo simu picha. Wamakaseti wakashangaa. Wakaandika. Mama kaja kaniamusha kama nimekaa hapo usiku. Sikuoga hiyo petroli. Niliendelea na kazi kwa mama. Vile walisema skingi ni 56, niliombea mwenye hapa, alikuwa mbunge. Akaja nikiwa nje. Akaniambia nitapita kura, nikamwambia utapita na kura moja. Akapita. Kaniambia nikupe shamba, nikamwambia Mungu amekataa. Watu wale mtu watapewa shamba watanyang'anywa. Mimi Hiyo shamba utawacha, Mungu atanipa pesa. Na niko mtoto. Ndio niliomba mama pesa ile niweke yangu ilikuwa shilingi 400. Rudi kule ulikuwa umekaa. Shilingi 400. 50 50 aliniwekea ngapi? Ndiye kafika 400. Aliniwekea 400. 50 50 kafika 400. Kwa miezi ngapi? Miezi 8. Nikaenda nikakomboa kashamba. Shilingi 400. 100 nikanunua mfuko ya hybrid. 100 kaambia mama mwingine anisaidie mbego. Nikafuna mahindi gunia 250 Kitale. Ya pili nikafuna gunia 700. Ya tatu nikafuna gunia milioni 30. Umaskini imeenda ama hapana? Na niko na mama tu. Sijatoka kwake, ananilipa. Na simwambii. Nikitaka kutembeza viwete kama Mungu anaongea na mimi, nakuja na njia mpaka Westland, nasimamisha viwete narudi. Nakaa mama juu. Lakini nilikuta wasimu moja ikiwa hivyo tu na miaka 8. Nikamkuta Westlands mwanamke amekula mafi, amefanya nini, nikamwambia weka mafi chini, faa hiyo nguo. Akafaa, nikamwambia uende paka kule umetoka. Kumbe alikuwa msichana mkubwa wa Kenya kahawa. Wakati alifika akamwambia katoto kale kaliniponya kalikuwa Westlands. Wakasema mpaka wanione. Wakubwa wa Kenya Army wote walikuja, makanali wote mpaka Kawangware kwa mama huyo. Wakati magari liingia, mama huyo alitoroka. Akaniuliza, mama, hawa ni watu gani? Nikakujibu. Nikamwambia waulize wenyewe. Sauli, hata mimi nilijua Mungu ndiye amelete huyo msichana nimeponya ni hawa watu. Wakamwambia hii katoto kameponya mtu wetu na amerudi kwa boma na Bwana amelete ng'ombe. Ndio magari kaanza kuingia nini nini, watu wananifuata, natembeza viwete wapi wapi. Ndio ikawa ni wawe na Kenya. Sauli ni kama mbunge ndiye ananitumia ama niko na majini, wanasema hivyo na hawajui ni Mungu. Ndio Moi alienda Ulaya, akaona anacheza kwa TV, akauliza ule mkubwa, hata wewe iko na katoto kanasumbua wewe kama kwetu kwangu huko? Akasema hapana, ni aka nikale katoto kametoka kwako. Huyu mama alipelekwa huko akazaa huyu mtoto kupeana mkubwa. Ndio akanipeleka State House. Kufika pale nikamwambia mtoto, sema vile unataka mimi naenda. Akaniambia vile na unajua nimewekwa rumande, nimechoka. Nilikuwa nashikwa nikiwa kwa huyu, nawekwa kwa puti ya 99 na huyu anatoroka. Akitoroka hivi anasema mimi ni siombi. Wanakuja kwa nyumba wanafanya nini?
Wanazungumza mami.
Wanamwaga vitu.
Wanatafuta kitu gani naongea naye.
Ni kitu gani naongea nao? Mpaka saa ile nilipelekwa ikawa hivyo. Bila aliniona kule ikawa hivyo, nikatambua, nikapewa askari nikatambua, viwete nikasimamisha, nikapewa certificate. Kazi ikaendelea. Nikawekelewa maneno na makanisa, nikifungwa nafunguliwa, naambiwa kwenda usimamize kwa ule nasimamisha. Narudi. Nikitambua neno itakuwa hivi, itakuwa hivi, serikali naona hii na wewe utapita hivi, wewe utapita hivi. Mpaka niko na certificate. Mungu tu ndiye ananipa hizo certificate. Kipawa tu, wakaja wakanipa sumu. Sumu hiyo nikakufa. Siku ngapi? 3. Wakaangalia, Mungu akanirudisha. Akaniambia huko sasa ndio naenda kuwasoma vizuri. Uende kuwe mkali kupita kiasi. Ule atasikia ukali yako apone. Ule atatoroka akufe. Sauli hakuna freedom bila sheria. Utaambianga na kitabu yenyewe. Sijaenda shule hata nursery. Lakini nikijazwa naongea lugha yote. Na kitabu hiyo ukisoma, nikifunga macho hivi nakwambia hapo umesoma vibaya. Na sijaenda hata nursery. Baba yangu aliaibika. Akikutanga kwa kaona kwa TV niko Israel, akaambiwa mtoto ule ulitupa ndio huyu. Alikuja kunitafuta na makoti. Nilimweka ndani siku mandi wiki ngapi? Ndio atoka kuja okoke, ndio akakuja na makoti akaokoka. Kama sheria hiyo naweza patia baba yangu, kwa nini nikupatie freedom na ukose raha? Edi nikupe hiyo sheria na upate bara kuliko kuweka mafi na upate shida.
Viwete nikaanza kutembea 300 kwa siku nini mpaka saa hii. Nakaanga peke yangu. Nikiwa kwa watu ni hivi, nifanye kazi nikisoma vile mtu amekuwa. Nanisikia? Mpaka vile waliambia mama nitahama naye, nimehama naye ndio huyu. Watoto wale nililea kwake ndio wale. Simama mama. Nilikuwa maid. Ndio hawa. Nimekuja mpaka nimesomesa wamemaliza university mpaka master. Aka nikatoto ka huyu mtoto nililea. Alipata kwa shule, alikuwa anataka kutoa, nikamwambia usitoe. Ni mtoto msichana. Ndio huyu akazaliwa. Huyu nasomesa amemaliza university, amemaliza master. Huyu amemaliza, peleka kazi huyo. Unaona wale nililea? Wako sawa. Kwa nini wao siwe sawa? Mikono yangu si ya kuua. Nimelea mpaka melete mtoto ndio huyu mjukuu nimelea. Nimelea. Mwingine hayuko hapa, wamemaliza ameanza kazi. Msichana wa mama ule nililea ako hapa. Unajua kuwa kwa historia ya Mungu ni vizuri sana. Sasa mtu asikwambie urongo, mimi nilinyang'anya mtu shamba, sijanyang'anya. Hiyo tu pesa ndio mtu wa hapa bila alipita kura akaniambia nipe kura, nikamwambia hapana. Nitanunua. Ndio nikanunua kutoka kwa kulima. Unasikia pesa ya mama ile 250. Kukula mchanga nilikuwa naletanga nusu gunia mbili na kupiga kwa mkebe. Ndiye melete hapo umekaa hivi. Ndiye melete pumusi inaongea na wewe. Kwa nini usifanikiwe? Na umekuja pahali palioinuliwa na Mungu. Si kuchukua shamba ya mtu, si kununuliwa na washiriki. Mami nilikuibia. Msichana mwenye watoto ndio huyu. Sijawahi muibia. Nimempeleka kazi. Kama ninaitwa Land Stealers. Media kupeleke kazi, somesee watoto. Ndio naona mpaka nikae na hii watu na wakatasa upusi. Maanake ningekuwa na upusi hawangefurahi. Hawangekaa vizuri. Wataleta ujinga ile ya kwao hapa. Kipawa yange taenda. Ama wewe utakosa kupona. Lazima wareke wachonga chongwe wakuwe wadogo. Hata Kenya Army msipofanywa hivyo kuna wale wanashuti mkubwa. Kuna mmoja nilimtambua alikuwa anaitwa Wachira. Alienda na mkubwa na wamekosana. Alikoku bunduki apige mkubwa. Mkubwa kaita Mungu wa mami. Wachira kusikia akasongeza akasema ngai, huyu nake nadhiaga kwa mami. Akamwambia kama si mami ungeona. Kwa hivyo mami liliwekwa na mtu akakata roho. Aliulizwa na mzungu kwa nini unamwita mami, akasema atakuwa mami of people, wakubwa, wadogo, itakuwa nyota, itaanguka Kikuyu headquarter, pala ataingia ndio pasi takutanianga. Huwezi potea hapa, mimi ndio nifanye itwe 56 na 46. Nasikia 56 kwa mami, kwa mami. Mimi sikusaa 56. Kawangware kwa mami wa Kawangware, mimi sikusaa Kawangware. Yesu ndiye alifanya hiyo yote. Hata wewe utakuja saa madaraka isiyo hey. Hata kama utapewa na huyu mkubwa, mtoto wako atakuwa madaraka magari ataingia kwako, hata ile yuko ingia. Kile kinafanywa ni heshima. Umalaya ndio tawacha, mambo ambayo tawacha, mgango tawacha, njia nyingi umeenda na hakuna kile unashika, fikira zimekujaa, unakaa kama sungura, saa ingine mpaka umeze dawa ndio ulale. Mpaka umehangaika umechoka. Ni mimi huyu mami, huwezi teseka nikiwa hapa. Na si wewe peke yako. Wakubwa wenzako wamekaa hapa wamenyamaza. Wanasema na ukifika mbele ya Yesu nyenyekea kuinue na kuongeze. Welcome my son. Kazi yangu ndio. Ishara kurudi. Naona vile nafundisha. Microphone mmetengeneza. Uone vile nafundisha, nimelea mpaka saa hii. Nasalamia watu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watoto wa Mungu. Mimi naitwa Veronica Church.
Ninaitwa Mama Chachi. Ehe, tuombee.
Tuombe the Lord
Sauti.
protect us in the blood of Jesus and I pray our son in Jesus' name we pray.
Nifunze watu njia ya mbinguni. Na ujue hiyo njia ya mbinguni ukiishika iko na kila kitu. Cannot miss anything.
I'm talking that is because of God. I will miss what? I'm standing in the full light of God, staying in the full light of God. Full light is a good thing. You cannot get bad thing if you are in the full light. Ni Kizungu. I give you what you want to tell you what you want. After that, you saw my conduct is Jesus, my driver is God. That man, God of Moses will finish.